Kwa jina naitwa Julius Patson Shombe, mchungaji wa kanisa la Last Church of Tanzania. Mimi natoa wito kwa watu wote kwamba siku ya tarehe 23 mwezi wa 8 2022 watu wote tujitokeze kwa wingi kuwapa ushirikiano wale ambao watakuwa wameteuliwa na serikali kuu kwamba tuhesabiwe ili kwa ajili ya kujua idadi ya Wanatanzania. Lengo kuu la serikali ni kwamba ipange vizuri maendeleo ya nchi hii kutokana na idadi ambao wataikuta, kwa sababu haja na mahitaji ya Watanzania ni mengi. Huenda serikali inaweza ikapunguza, kumbe watu wanaohitaji ni wengi, alafu inaweza ikaongeza sana, kumbe wanaohitaji ni wachache. Kumbe ikijua hesabu kamili, ndipo hapo itakapo kwenda na hesabu kamili. Naomba tujitokeze kwa wingi siku hiyo ya tarehe 23 kuanzia muda wa saa 6 usiku kuamkia siku ya Jumanne asubuhi, kuanzia saa 6 usiku hadi Jumanne, tuwape ushirikiano bila ubaguzi wala ukinzani au tofauti. Na Mungu abariki pia machifu wote, akiwepo mwenyekiti wa machifu wa mkoa na pia mwenye chifu Mwishiwa Shombe. Wamesisitiza kana kwamba wanawaomba watu wote watoe ushirikiano wa umoja kwa hali na mali bila kubagua wala kupendelea. Zaidi sana wanasema watu wajitokeze kwa wingi kuanzia jinsia zote, M na K, mtoto mdogo na mtu mzima, wote wajitokeze, kusiwepo mtu wa kumficha ndani au mlemavu. Kila mmoja ajitokeze ili ahesabiwe.
Ba usiku watatuhesabu usiku? Hapana, nitafafanua. Ni kwenye miji, kwa mfano kama Tunduma, watu wamelala kwenye lodging, wanawawahi, wanakuwa na walinzi. Walinzi ni nani? Ni polisi, kuwasindikiza wa usiku hao, wanaweza wakawajeruhi. Sisi kama huku usiku hapana, ni mchana, kumekucha. Wa usiku ni mijini na wasafiri wenye mabasi. Tujitoe yani. Aliyolala kwako atahesabia hapo hapo. Mimi nikitoka nyumbani nikilala hapa, toka kule Mbozi, kata ya Hasamba, watanahesabia hapa hapa. Tusiogope, ni maendeleo. Tujitoe, tujitoe. Hilo nisikue muda sana, nafikiri kila mtu ameelewa.